Nidhamu binafsi. Zipo hoja nyingi, lakini ya kwanza ni nidhamu binafsi, yani self discipline. Na tuliangalia asubuhi juu ya self discipline. Jioni ya leo tunaangalia pia self discipline ili angalau niweze kumaliza hiyo hoja. Ni ndefu, ni pana, ina mashiko mengi, na hapa ndiko watu wengi wamestuck. Yaani hapa ndio pale tunasema mambo yenyewe sio. Kwa hiyo watu wengi wamestaki hapa kwenye self discipline. Na lazima pia kama una mahali ambako unaenda uanze kutengeneza tabia binafsi, nidhamu binafsi inayokupeleka. Jioni ya leo tunaangalia juu ya self discipline na tunaangalia katika vitabu vitatu self discipline, na tutaangalia katika vitabu vichache vya reference katika Biblia nidhamu binafsi, self discipline, na tunataka kusoma yale maandiko pale katika kitabu cha Samueli wa kwanza ule mlango wa 13 mstari wa 5 mpaka wa 14. Kitabu cha Samueli wa kwanza ule mlango wa 13 mstari wa 5 mpaka ule wa 14. Na mimi natangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu linasema hivi: Nao Wafilisti wakakusanyana ili wapigane na Waisraeli, magari 30,000 na wapanda farasi 6,000 na watu kama mchanga ulio ufuoni mwa bahari kwa wingi wao. Wakapanda juu, wakapiga kambi yao katika mlima wakapiga kambi yao katika Mikmashi upande wa mashariki wa Beth-aveni. Na hata Waisraeli walipoona ya kuwa wa katika dhiki, maana watu walifadhaishwa, ndipo hao watu wakajificha katika mapango na katika vichaka na katika miamba na katika mashimo na katika mabirika. Hata baadhi ya Waebrania walivuka Yordani wakaingia nchi ya Gadi na Gileadi, lakini Sauli alikuwa akaliko huko Gilgali, na watu wote wakamfuata wakitetemeka. Akangoja siku 7 kwa kadiri ya muhula uliowekwa na Samueli. Lakini Samueli hakuja Gilgali, na hao watu wakatawanyika mbali naye. Sauli akasema, nileteeni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Hata mara alipokwisha kuitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, kumbe Samueli akatokea, naye Sauli akatoka kwenda kumlaki na kumsalimu. Samueli akasema, umefanya nini? Naye Sauli akasema, ni kwa sababu naliona ya kuwa watu wanatawanyika mbali nami, na wewe hukuja siku zile zilizonenwa, nao Wafilisti wamekusanyika pamoja huko Mikmashi. Hata wakasema Wafilisti hata nikasema Wafilisti watanishukia sasa mpaka Gilgali kabla sijaomba fadhili za Bwana. Kwa hiyo nalijishurutisha nikatoa sadaka ya kuteketezwa. Naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, umefanya upumbavu, haukuishika amri ya Bwana Mungu wako. Haukuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyokuamuru, kwa maana Bwana angelikufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele. Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno lile Bwana alilokuamuru. Nasoma tena pamoja nami Samueli mlango wa 15 mstari wa 10 mpaka wa 31. Pengine nitasoma mistari michache pale. Samueli wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 10 mpaka wa 31. Na mimi nawatangulia kusoma kwa jina la Yesu Kristo. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma, asinifuate wala hakufanya niliyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia ukumbusho, akageuka, akapita, akatelemkia Gilgali. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana. Samueli akasema, maana yake ni nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaousikia? Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakuambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya sema. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana hakukutia mafuta uwe mfalme wa Israeli? Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda ukawaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. Mbona basi hukuitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu waliiteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri wa vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa watu, nikaitii sauti yao. Basi sasa nakuomba unisamehe dhambi yangu, rudi pamoja nami nipate kumwabudu Bwana. Samueli akasema, sintarudi pamoja nawe, kwa sababu umelikataa neno la Bwana. Bwana naye amekukataa wewe usiwe mfalme wa Israeli. Naye Samueli alipogeuka aende zake, Sauli akaushika upindo wa vazi lake, nalo likararuka. Basi Samueli akamwambia, leo Bwana amekurarulia ufalme wako. Basi Samueli akamwambia, leo Bwana amekurarulia ufalme wa Israeli, naye amempa jirani yako aliye mwema kuliko wewe. Naomba niishie hapo, lakini ningependa pia nisome katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Pili, ule mlango wa 5 mstari wa 20 mpaka wa 27. Kitabu cha Wafalme wa Pili ule mlango wa 5 mstari wa 20 mpaka wa 27. Biblia inasema hivi: Lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama, bwana wangu amemwachilia huyo Naamani Mshami asivipokee mikononi mwake vile vitu alivyovileta. Kama Bwana aishivyo, mimi nitamfuata mbio nipokee kitu kwake. Basi Gehazi akamfuata Naamani, naye Naamani alipoona mtu apigaye mbio anakuja nyuma yake, alishuka garini amlaki, akasema, je, ni amani?
Akasema, amani, bwana wangu amenituma kusema, tazama sasa hivi wamenijia kutoka milimani mwa Efraim vijana wawili wa wana wa manabii, uwape na kuomba talanta ya fedha na mavazi mawili. Naamani akasema, uwe radhi ukatwae talanta mbili. Akamshurutisha, akafunga talanta mbili za fedha ndani ya mifuko miwili na mavazi mawili, akawatwika watumishi wake wawili, nao wakayachukua mbele yake. Naye alipofika kilimani, alivitwaa mikononi mwao, akaviweka nyumbani, akawaacha wale watu kuondoka, nao wakaenda zao. Lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake. Elisha akamwambia, watoka wapi Gehazi? Akanena, mtumwa wako hakwenda mahali. Akamwambia, je, moyo wangu haukwenda na wewe hapo alipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya jioni hii ya leo tena katika siku hii ya semina yetu ya ndani, na uhimidiwe kwa kuwa unapenda kusema na kanisa lako waziwazi. Useme nasi wala usinyamaze, utukufu wako ukapate kutufunika. Usituache wala usitupungukie, Mfalme. Useme na kanisa lako waziwazi, ulitume neno lako nalo halitakurudia bure. Tazama, tumezivunja kazi mbovu za adui shetani, roho zote za uasi na mamlaka za giza na roho la bumbuazi na wazimu na ujinga na uzito, tunazifunga na kuzitupa nje. Sema nasi kwa pumzi ya neno lako, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Wapendwa mabibi na mabwana, tunapozungumza juu ya self discipline, asubuhi tulifafanua self discipline maana yake ni nidhamu binafsi ni daraja kati ya malengo na mafanikio. Self discipline is the bridge between goals and accomplishment. Self discipline is the bridge between goals and accomplishment. If you have a goals, kama una malengo kwenye maisha ya kwako ya kuongezeka kiuchumi, kifedha, kiroho, kisiasa, kiinfluence, kwa namna yoyote ile, kama una malengo yoyote, kwa maana nyingine, kama una project yenye malengo, una biashara yenye malengo, una ndoa yenye malengo, una familia yenye malengo, daraja la wewe kufikia mahali ambako pana utimilifu au kwenye destiny ya kwako, daraja kubwa hapa ni self discipline. Discipline. Na kama watu wengi wana malengo lakini hawana adabu, hawana discipline, na wanaishia na diary nyingi zilizoandikwa, wanaishia na hadithi nyingi kwenye mioyo yao. Na Biblia imesema tunaongezeka kutoka nguvu mpaka nguvu. Somo nalofundisha ni kuendelea toka nguvu hata nguvu, from strength to strength. Namna gani ambavyo unaweza ukaendelea kutoka nguvu hata nguvu na kutoka uwezo mpaka uwezo. Asubuhi nilizungumza jinsi ambavyo Musa aliondoka kutoka kuwa mtu wa kawaida wa kuchunga kondoo za baba mkwe mpaka anafika mahali pa kuzungumza na Mungu. Vijana wanne akina Daniel waliokuwa watumwa mpaka wakafikia kuiongoza nchi. Danieli akawa waziri mkuu, ndugu zake wakawa mawaziri na wakuu wa mikoa. Lakini pia namna ambavyo Mordekai na Esther waliingia Babeli wakiwa wafungwa, lakini self discipline iliwapeleka mpaka wakaichukua nchi. Mordekai akawa waziri mkuu na Esther akawa malkia. Esther alikuwa yatima. Tunaposema kuongezeka kutoka nguvu mpaka nguvu, uwezo mpaka uwezo, na neema mpaka neema. Mabibi na mabwana, jioni hii ya leo nafasi haitoshi, ningezungumza habari za Yusufu aliyeuzwa kama mtumwa, akanunuliwa katika nyumba ya Potifa na akapelekwa gerezani Kwa kesi ya ubakaji wa kusingiziwa, lakini kilichomsaidia ni self discipline iliyomsababisha akawa waziri mkuu. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba neno la Mungu linaposema na sisi kuongezeka kutoka nguvu mpaka nguvu, hoja ya kwanza ya kukuongeza ni self discipline. Sasa asubuhi niliongea very positive, jioni hii naongea very negative. Ninaongea kwa habari ya watu walio, if you lack self discipline, kama umelack, kama umekosa nidhamu binafsi, ni jambo gani ambalo unatarajia katika maisha ya kwako? Tuna main character hapa, watu wawili katika Biblia. Tuna Sauli ambaye alichaguliwa, a very handsome boy. Siku ambayo Mungu alimchagua Daudi alimsifia, akasema ni mtu mrefu mwenye uzuri kuanzia mabega yake, na ambaye katika Israeli yote hakuonekana mtu wa namna ile kama Sauli. Na Mungu alimchagua Sauli kama first president, first king of Israel, rais wa kwanza au mfalme wa kwanza wa Israeli. Lakini ili Sauli adumishe ufalme na utoke nguvu mpaka nguvu katika kabila la Wabenjamini, ufalme ungetakiwa uondoke kwa Sauli uende kwa mtoto wake anayeitwa Jonathan, utoke kwa Jonathan uende mahali pengine na uendelee kuongezeka. Lakini kilichosababisha Sauli asiongezeke ni kukosa nidhamu binafsi. Na unaweza hapa ninaongea mambo watu wa aina mbili duniani, au watu ambao wanapitia situation hizi mbili. Kuna wale ambao kwa self discipline, somo hili la kutoka nguvu mpaka nguvu linawatia moyo kwamba wanaongezeka. Kuna mahali ambako wanaenda kiroho, kimaombi, kifedha na kiuchumi. Lakini kuna kundi la pili ya watu ambao kiukweli Mungu aliwainua, lakini wamestack au wanaisha. Yaani ama umestack ama unaisha. Hata ukijiangalia kwenye kioo unaona umestack au unaishia. Na wapo watu wanaoisha kihuduma, kiinfluence, kisiasa, kiuongozi. Wapo watu wanaoisha kiuchumi na kifedha. Wapo watu wanaoisha kihuduma na kwenye karama na kwenye kipawa. Wapo watu ambao wanaisha. Lakini neno la Mungu na semina ninayofundisha mimi na ambalo Mungu ametuma ni kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka uwezo mpaka uwezo. Sasa hapa nazungumza juu ya Sauli. Sauli ana makosa mawili. Alikosa alikuwa na hiyo shida ya kukosa nidhamu binafsi ya mambo mawili. Kwanza, hakuwa na nidhamu, alikosa subira. Yaani alikosa subira. Sauli alivamiwa na Wafilisti. Na walipokuja, Biblia ninayosoma inaniambia Samueli akamwambia, nenda kaandalie sadaka unisubiri Gilgali, nitakuja. Kwa hiyo watu wakaenda wakakusanyika Gilgali, ambako ndiko mahali pa kutolea sadaka za wana wa Israeli. Na Samueli ni kuhani na Sauli ni mfalme. Aliyempaka mafuta Sauli ni Samueli. Samueli akamwambia, nitakuja niongoze ibada. Ni ibada ya kichungaji, ya kikuhani. Ni kama sakramenti ya meza ya Bwana, ni kama ubatizo, ni kama askofu alivyo na mamlaka ya kuja kuweka kutabaruku kanisa. Mimi nina huduma zangu za kichungaji zina mpaka. Askofu ana huduma zake za kiaskofu katika mamlaka aliyopewa kama askofu. Na mimi siwezi kufanya kazi za kiaskofu. Ukikuta siku ninatabaruku kanisa, ninaweka wakfu madhabahu au ninafanya kuingiza wachungaji kazini, hiyo ni kazi ya askofu, sio kazi yangu. Lakini mimi ni mchungaji, ninabatiza, narudisha kundini, natoa sakramenti ya meza ya Bwana. Parishweka na mwinjilisti Mbonea hawawezi kufanya hiyo huduma, si yao. Wazee wa kanisa wanahesabu sadaka ni za kwao. Kila mmoja ana nafasi ya kwake. Na Biblia inasema Sauli ni mfalme, ana mamlaka ya kwake ya kifalme na mipaka yake ya kazi. Lakini akaamua akamsubiri Sauli, Sauli akamsubiri Samueli, Samueli akakawia kuja, akakosa subira. Na watu hawajajua kwamba kukosa uvumilivu au kukosa subira ni moja ya ya kukosa nidhamu. Kuna nidhamu ya subira. Yaani kuna vitu ambavyo haviwezi kutokea mpaka umesubiri. Kwa hiyo Sauli akasimama pale akasema, kwani shida nini? Kuna moto, kuna kuni, kuna mapanga. Akachukua sadaka, akaziweka juu ya madhabahu, akawasha moto, akasoma liturujia. Ile amemaliza liturujia ambayo ni mchungaji Samueli alipaswa kuifanya, mwenye liturujia yake akaja. Akamwambia, umefanya nini Sauli? Akamwambia, nilikusubiri nikaona unanizingua. Sasa ndio shida ambayo mimi naona kuna baadhi ya watu ambao wakisubiri jambo lisipotokea wanaondoka kwenye malengo na kwenye kusudi lile ambalo Mungu amekusudia. Na mimi hapa nazungumza juu ya kutoka nguvu mpaka nguvu, na from strength to strength. Sasa napozungumza hapa juu ya kukosa subira, ni haraka haraka. Yaani kuna watu ambao wana haraka haraka kwenye maisha yao. Kila kitu wanataka kitokee faster. Upako wa faster, umaarufu wa faster, huduma ya faster, utajiri wa faster, fedha za faster. Watu walio na kizazi cha sasa ni kizazi cha faster. Mimi ni miongoni mwa wachungaji ninaofanya mentorship program. Nimelea watu wa aina mbili. Nimewalea hawa vijana wa madhabahuni, lakini pia nimelea vijana kwa kuwapeleka shule, kuwasomesha, kuwalipia ada, kuandaa kwa maisha ya kawaida. Wengine hata hawajaokoka, lakini nawasaidia, nawasomesha. Nimewasomesha wengi, mamia, wala sio mmoja. Problem ninayopata kwenye mentorship program ni watu wanavyotaka vitu vya faster. Wale waliosoma madigrii wanataka utajiri wa faster. Wale wa kwenye madhabahu wanataka umaarufu wa faster. But the problem, hii Biblia ya kwangu ninayohubiria hapa, hii Biblia hii hapa ni Biblia niliyoinunua na nimeanza kuhubiri na nimeihubiri nayo tangu 1990. Hii Biblia hii. Sasa labda nizungumze kidogo hapa. Kuna vijana wako hapa. 1990 ndio hii Biblia nimeinunua kwenye duka la Biblia pale Moshi mjini. Nimehubiria. Sio ninaanza, yani nilikuta nimekuwa mwinjilisti wa kumhubiri mwaka 1990. Huu ni mwaka wa 35 pengine unaenda katika huduma. Sasa naomba wale ambao wamezaliwa kabla, yani wale ambao wamezaliwa baada ya hii Biblia, wadogo za hii Biblia kuanzia mwaka wa 90, simameni. Simameni tu nione wadogo wa hii Biblia. Yaani hii Biblia ya kwangu ina umri mkubwa kuliko wewe. Na ndio wale vijana wa fasta. Wapigieni makofi hawa vijana. Alafu naomba mketi. Sasa kwa Biblia hii tu ya kwangu ninayohubiria ina umri mkubwa kuliko wewe. Alafu wewe unataka, yani una umri mdogo kuliko Biblia yangu. Yaani licha mimi tu umri wangu, Biblia yangu tu imekupita umri. Alafu wewe unataka umaarufu wa fasta, wa haraka, na uko tayari kufanya kila kitu, kila sarakasi na kila fujo, ili mradi na wewe utokelezee. Hii ndio shida tunayozungumza juu ya self discipline. Na Sauli alikuwa na haraka haraka, alikosa subira ya kusubiri. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa vinatokea kwenye maisha ya kwako, lakini ili vitokee na vilete impact kwenye maisha yako, unahitaji subira. Unahitaji subira. Huwezi kuitafuta umaarufu wa haraka haraka, upako wa haraka haraka, kujulikana haraka haraka, biashara ya haraka haraka, yani kila kitu cha faster faster. Hayo ndio makosa ya Sauli. Na kuna watu ambao hawana discipline katika kusubiri. Hawana discipline katika kusubiri. Na ndio wale ambao wakati mwingine tunasema umetoka wilayani, umeenda halmashauri, umeanza safari kwa mguu, umetumia bodaboda, baadaye gari, mpaka unafika huko halmashauri.
Unasubiri gari ya mshahara, unaangalia saa, unasema nitachelewa kurudi nyumbani, unaondoka na gari ya mshahara inakuja. Ndio wale watu ambao wana tabia ya kupishana na gari ya mshahara. Kwa kila kitu kina subira. Kuna kusubiri wakati wa Mungu kwenye maisha ya kwako. Kuna mabinti ambao wakikaa siku mbili tatu wameshajichoka, hawana subira ya kusubiri wakati wa Mungu kwenye maisha yao. Na unajaribu kuangalia muda wako. Kwa hiyo kuna discipline ya kusubiri wakati wa Mungu. Katika kila jambo lazima usubiri wakati wa Mungu. Watu wengi wana mambo mengi, lakini kusubiri wakati wa Mungu kwenye maisha yao. Na Sauli alishindwa kusubiri wakati wa Mungu kabisa, alishindwa kusubiri. Wapo vijana ambao wameshindwa kusubiri wakati wa Mungu. Wapo watu ambao wameshindwa kusubiri wakati wa Mungu kwenye maisha yao. Na wakati wa Mungu upo na haulazimishwi na mazingira, haulazimishwi na yale ambayo unayaangalia, haulazimishwi na yale ambayo unayaona. Wakati wa Mungu. Lakini Mungu baadaye, hiyo ilikuwa ni mistake ya kwanza ya Sauli. Mistake ya pili ya Sauli ilikuwa ni Mungu waliinuka watu kupigana na Sauli, Waamaleki wakainuka kuishambulia, na Mungu akamwambia Sauli, nenda ukawaangamize Waamaleki kabisa, usisaze kitu kichwa, yani usisaze kitu juu ya uso wa nchi, kwa sababu ya dhambi ya Waamaleki. Sauli akaenda akapigana ile vita, mkono wa Mungu ukawa pamoja naye. Alipofika kupigana ile vita, akawachukua mateka baadhi ya vitu vilivyonona na ng'ombe na kondoo na mbuzi. Alafu akamchukua na mfalme wa Amaleki akiwa hai, wakati Mungu alimwambia angamiza. Aliporudi Samueli akamtembelea, na Sauli akamsalimia Samueli akamwambia, nimelitii na kulitimiza neno la Mungu. Samueli akamwambia Sauli, are you crazy? Mungu alikuambia uangushe kila kitu. Akasema, nimeleta kwa ajili ya sadaka. Ndipo Samueli anamwambia kutii ni bora kuliko kafara, na uasi ni kama dhambi ya uchawi. Biblia inasema hivi, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri wa vinyago. Alikuwa kaidi, alikuwa na ukaidi. Unajua, tunapozungumza juu ya ukaidi, ukaidi ni mtu ambaye unaelezwa kitu kiko hivi, fanya hivi, lakini wewe una mawazo yako kichwani. Waswahili wanasema akili kumkichwa. Yaani wewe unasikiliza tu kama yanakutokea huko yanaenda huko. Hauna huo mpango wa kutii. Na kama kuna kazi kubwa leo katika kizazi tulichonacho ni utii. Na dhambi ya Sauli na mistake yake ya kumuondoa, ya kutokuongezeka katika enzi ya ufalme, na ufalme unaondolewa kwake, ni kutokutii na ukaidi. Na sasa utakapojua ukaidi, ni kama wewe ni mlezi, kama ni mwalimu wa shule ya sekondari utajua ukaidi kwenye mioyo ya watu. Lakini kama ni kiongozi kwenye taasisi, unaongoza watu, utajua mioyo ya watu walivyo na ukaidi. Yaani katiba ipo, kanuni ipo, miongozo ipo, taratibu zipo, lakini ukaidi. Ukaidi. Kwenye ndoa ukaidi, kwenye familia ukaidi. Sasa hili lilisababisha Sauli asiongezeke. Ndipo Samueli akaenda akamwambia, umefanya dhambi na Mungu anauondoa ufalme kwako. Akamwambia, tafadhali uende pamoja nami. Samueli akamwambia, no, siwezi kwenda pamoja na wewe. Samueli akageuka kwa haraka na kwa hasira. Sauli akanyoosha mkono wake ili amzuie, akachana pindo la vazi lake. Na ndiposa Samueli akamwambia, kama ulivyochana kanzu ya mchungaji, basi ufalme wako umeraruliwa na amepewa mtu mwingine, na ufalme umeraruliwa. Wapendwa mabibi na mabwana, wapo watu wanaoishi kwenye maisha yaliyoraruliwa, maisha ya kihuduma yaliyoraruliwa, maisha ya kifedha yaliyoraruliwa, elimu iliyoraruliwa, Jina lililoraruliwa. Yaani unaishi maisha ambayo wewe binafsi unajijua ni mahali gani ambako kwa kulack self discipline, kwa kukosa nidhamu binafsi, ni mambo gani ambayo umekutana nayo. Sasa huyo ni Sauli, akashindwa kuendelea. Ufalme haukutoka kwake kwenda kwa mtoto wake. Ufalme ukaondolewa ukaenda kwa Daudi, na Mungu akampa Daudi ufalme badala ya Sauli. Lakini nazungumza nini hapa juu ya mtu wa pili? Na mimi nataka nikuangalie, napozungumza self discipline, nidhamu binafsi, yani ni vitu ambavyo watu wengi wana nidhamu ya woga. Yani watu wengi na hasa wa Afrika wana nidhamu ya woga. Anafunga mkanda wa gari kwa sababu mbele kuna traffic. Anaposafiri ukiona madereva barabarani utaona mwingine ameweka mkono, wanazungumza kwa ishara, utafikiria wachawi barabarani. Si mara hivi mara hivyo. Akikunja hivi anakuambia kunja kona ya pili ya tatu kuna traffic. Hivi wanaelekezana. Kwa nini? Wanaulizana. Wanaona kabisa hapa ni Mlima Kitonga. Spidi ya hapa imeamriwa kwa usalama wao waende labda 50 50 au waende spidi 30 au 25, lakini wao wanajaribu kwenda kwa hofu ya traffic. Haya ndio maisha ya Kiafrika. Traffic hayupo kwa ajili ya maisha yako. After all, ukipoteza viungo, traffic mshahara wake wa mwezi uko pale pale tu. Huwezi kwenda spidi ya gari kwa sababu unamwogopa traffic au kwa sababu unaogopa kamera. Huo ni uenda wazimu mkubwa sana sana tu. Watu wengine wanasema hebu fungeni mkanda mbele kuna traffic. Sasa sio hata kidogo. Sio hata kidogo. Wengine kwenye basi mnaenda, naambia hebu tunakaribia kituo cha ukaguzi wa matrafiki, waliosimama ambao hawana siti wakae, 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 wachuchumaa. Na watu unakuta na watu wazima na wigi zao na wanachuchumaa. Na ukiangalia si kwamba kuna shida hiyo ya usafiri Tanzania, tushavuka hapo sana. Hatuna hiyo shida ya gari kiasi hicho. Lakini kwa nini watu wanakwenda hivyo? Self discipline. Angalia tu, nenda kwenye kituo cha daladala au mwendokasi au kituo cha treni. Yaani karibu nchi nyingi za Kiafrika lazima wapiganie. Gari iko tupu, mko watatu, hamjazi hiyo gari, lakini hapo mlangoni yani lazima. Unajiuliza ni ili uwe upate namba 1, uwe wa kwanza kuingia kwenye gari, au ni zile akili? Lakini tunaenda nchi zetu, nchi nyingine zilizoendelea kama Marekani, tena unakuta aliyeko mbele anakuambia please, anakufungulia mlango, alafu anakuambia you are welcome please. Kama ni Mswahili ni kikumbo. Self discipline, nidhamu binafsi tu ndio kitu ambacho kinashikilia maisha ya watu. Oh my God. Gehazi, tunasema discipline, nidhamu binafsi ni daraja kati ya malengo na mafanikio. Kuna mtu mmoja alitembea kwenye chuo cha theolojia, anaitwa Gehazi. Akatembea na upako wa Elisha. Na Elisha alipokea upako kutoka kwa Eliya. Na Elisha alitembea na Eliya kwa discipline, nidhamu. Nidhamu ya Elisha. Elisha alikuwa anatumika na Eliya. Na siku Eliya ananyakuliwa kwenda mbinguni, Elisha akamwambia, naomba unijalie nguvu zako maradufu. Nazungumza juu ya strength, from strength to strength, kutoka nguvu mpaka nguvu. Eliya akamwambia, ukiniona sana ninanyakuliwa, umepewa hiyo nguvu. Na kweli saa anaponyakuliwa, Elisha akamuona. Eliya akachukua koti lake akamrushia, akapokea tu anointing ya koti. Baadaye alipaswa kutafuta mtu wa kumrithisha. Kwa hiyo akamtafuta mwinjilisti anaitwa Gehazi, akamwandaa, akaanza kutembea naye katika njia. Kama ambavyo unaona tunaandaa hizi ngoma hapa, tunawaacha, si tunazeeka, mimi na wachungaji wengine na Hiza na Mastai na wengine na wengine na wengine, wachungaji wote tunazeeka tu. Na tunazeeka na tunakubali kuzeeka. Yaani sio kwamba lazima tuanze kupaka piko. Yaani tunaondoka.
Na tunakubali. Kuna ngoma nyingine zinatafuta piko. Saa zote ni piko huko kichwani na kujaribu kurudisha miaka nyuma. Saa imefika, saa imefika. Kwa hiyo si kwamba tunaweza kukaa hapa milele kwenye hii madhabahu hata kidogo. Andaa vijana akina Elton wasimame hapa kwenye madhabahu watumike, ndio kazi nilionayo. Sasa wakati Elisha anamwandaa Gehazi ili apokee nguvu, ikatokea muujiza, huduma moja ya jamaa mmoja anaitwa Naamani mkoma. Amekuja, alikuwa mkuu wa majeshi ya Washami, ameponywa ukoma. Naamani akaleta sadaka, alafu Elisha akazikataa zile sadaka. Kwa nini? Kwa sababu Naamani alionyesha kiburi, yani alionyesha madharau kwa mchungaji. Wakati alipomwambia nenda kaoge mara 7, akakasirika akasema, kwa nini hakunishika akanipapasa? Sasa upako wa Elisha sio wa kupapasana. Kuna manabii na mitume wa kupapasa, mwende huko. Lakini alipofikiri kwamba huyu jamaa amekataa hizi sadaka, sasa Naamani anakuja na sadaka baada ya kupona ukoma, akakuta mchungaji ana msimamo. Mchungaji akamwambia, mimi sihitaji sadaka yako, chochote sipokee kutoka kwako, ondoka. Kuna watu wenye mamlaka. Na yule mwinjilisti akaangalia hiyo sadaka inavyoondoka. Akaona Elisha ana matatizo, hii ngoma ina matatizo makubwa sana. Tangu tumefanya huduma na ananifundisha huduma, tunakesha kwenye maombi, tunakaa kwenye mamilima huku, tumeshafufua mtoto wa mwanamke Mshunami. Yaani nimekaa na hii ngoma haionekanagi. Alafu leo live mubashara sadaka. Na hii ndio shughuli mlionayo ya sadaka nyie vijana. Yaani hili ndilo litakalowaweka kwenye madhabahu ama ndilo litakalowaondoa kwenye hii madhabahu, sadaka. Kwa hiyo wakaondoka. Gehazi akafuata kinyume nyume, akaenda akamtafuta mpaka akaenda hapa na Kibaha. Akaenda akampini kwa mbele, akamwambia, tafadhali huwezi kuondoka na hiyo hela. Haijulikani alikuwa kabila gani. Haijulikani alikuwa kabila gani. Lakini ambia huwezi ondoka na hiyo hela mzee wangu. Umeweza, yani umepona. Haiwezekani uondoke na hiyo hela. Akamwambia nimetumwa na Elisha, nisaidie zile sadaka zote. Bwana wangu amefika mahali amefikiria, tumegundua tunadaiwa kwenye ministry, kuna vyombo, kuna viti vya huduma, kuna vyombo tumeagiza kutoka China, kuna kamera, tuna safari za kwenda za uinjilisti. Tafadhali hiyo sadaka tupatie. Akamwambia okay, asante, nashukuru hata mtumishi amekubali kupokea sadaka yangu. Akainua sadaka zote na dhahabu na vitita akampa. Alafu Gehazi akapiga kona chap chap, akaenda Mbagala, akaenda akafunika mahali, akatafuta, akaficha, alafu akarudi. Elisha akamuuliza, umetoka wapi? Akamwambia nilikuwa hapa hapa, nilikuwa hapa hapa, kwanza nilikuwa kwenye maombi rika pasi. Oh my God. Elisha akamwambia roho yangu ilienda na wewe. Anasahau kwamba Elisha ni nabii. Anaona. Akamwambia nilikuwa pamoja nawe mpaka ulipopokea hizo sadaka za hila na ulipopokea na kudanganya. Sasa ukoma wa Naamani uwe juu yako. Ule ukoma wa Naamani akawa mweupe kama theluji. Maisha yake yakaishia hapo. Self discipline. Self discipline. Alikosa uaminifu. Lakini shida inayojitokeza ya pili, utajiri wa haraka haraka. Na pili na tatu, alidanganya. Alikuwa mwongo. Mtu wa kauli mbili, asiyekuwa na kauli moja. Jamani, kama kuna vitu ambavyo kwenye huduma yangu ya kichungaji na kwenye malezi ya watoto ambao ninawalea, kama kuna mahali ambako mimi na wao tunatofautianaga milele, ni self discipline. Na kwa suala la mtu ambaye hana maadili, yani anayekosea kwenye self discipline na kuigeuza madhabahu ya Mungu kuwa meza ya kamari, yani huyo sinaga huruma naye. Wala usio kasema mimi niko karibu na mchungaji Kimaro katika hili atanihurumia. Yaani hiyo habari Haipo. Yaani mimi ndio nina roho ngumu kuliko ya Elisha. Hicho siwezi kuvumilia wala kuthubutu. Elisha alisema nitamwacha huyu jangili, jambazi, jangili, nimwache kwenye madhabahu, bora aondoke, alafu na mimi nakufa na upako wangu. Na kwa kweli Elisha alikufa na upako wake, ukabaki kwenye mifupa, akafa nao, akafa nao. Sasa kama sio uenda wazimu ni kitu gani? Huyu jamaa angekuwa na self discipline. Elisha mwenyewe alikuwa ameshajizeekea, angemwachia upako, angekuja kuhubiri, angekuja kufufua wafu, angepokea sadaka as much namna ambavyo angependa huko mbele ya safari. Lakini kwa sababu ya kukosa self discipline, nidhamu binafsi, ikamsababisha haraka haraka anaenda kuiba mpaka anaenda kuficha vitu vya Naamani, na ukoma wa Naamani ukawa juu yake. Sasa kuna mambo ambayo kwenye mashirika ya umma, mashirika binafsi, kwenye makampuni na kwenye taasisi, unapozungumza swala la uaminifu, yani watu wanakuona kama, yani kama maisha ya kupiga ni maisha ya kawaida sana, yani upigaji ndio maisha, yani ndio utaratibu wa maisha. Lakini nataka nikuambie, hautakupeleka mahali ambako Mungu anakusudia ufike. Na hata wakati mwingine ni vigumu sana wakati huu sasa huko tunakoelekea. Yaani ni ngumu sana kusikia mtu anakemea kabisa uaminifu, yani kuzungumza hadharani kwa ujasiri juu ya uaminifu na adabu. Yaani kama vile hakuna hata wa kumkemea mwenzie. Manake wote tu ni kama wanafanana. Lakini nataka nikuhakikishie, tunapozungumza kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka uwezo mpaka uwezo, kutoka neema mpaka neema, lazima uwe na self discipline. Lazima uwe na self discipline, nidhamu binafsi ni daraja kati ya malengo na mafanikio. Kwa hiyo alipokosa Gehazi hilo daraja, aliishia pale. Alipokosa uaminifu, kukosa kauli, kuwa na kauli, mtu wa kauli, mtu ambaye unasimama unazungumza neno ndio ndio, sio sio, full stop. Habari ya maneno mengi, nilikuwa hapa hapa, sijui nini, umeshaenda kule, ushaenda kupiga ukware, usharudi, ushafanya hivi. Hata vijana wangu wanaotumika hapa kanisani wa praise team, kwaya zote, nimewaambia kama mnapenda Mungu awainue, msije mkafikiri mnaweza mkageuza madhabahu kuwa meza ya kamari. Hakuna kutoka toka huko nje na kadi na vibarua sijui na kitu gani na kuona mtu amepaki gari pale. Nilipokuwa mchungaji wa Kariakoo miaka ile, iliibuka tu kikundi ambacho wanaangalia gari gani mtu amekuja nayo, ameshuka na pochi ipi. Alafu ibada ikitoka tu ameshasubiri kwenye gari yake, madam sijui nina uzinduzi, madam sijui nina taka kuingia studio, madam sijui mimi ni yatima, madam. Niliwakusanya watoto wale vijana wale miaka ile, sitaki kusema niliwafanya nini, lakini adabu waliipata. Na ni kitu ambacho nisingetamani wala nisingetamani. Na ninazungumza hapa kama mchungaji. Kama kuna mtu ana shida, mimi ni mchungaji mlezi, naweza kumtambulisha hapa. Na nimeombea wengi mpaka tiketi za kwenda Marekani, wengi. Hata yule kijana tulimuombea aliyesimama hapa nikaomba tiketi za kwenda Marekani, ameshaenda, ameshaanza na kazi na amewasalimia. Hajambo, yuko Iowa. Pigeni makofi yanayoeleweka. Kama kuna mtu ambaye ana shida, nitamtambulisha mwenyewe na nitawaambia. Na napiga marufuku. Kama kuna mtu kila saa anakuja kusubiri kwenye gari ukishuka, that is not a discipline. Watu hawawezi kuja kanisani alafu wanafika kanisa linakuwa kama kanisa la kupora. Yaani ukifika kanisani unajiuliza kama nitarudi salama. Hiyo kitu haiwezekani. Na tena kanisa lenyewe mchungaji Kimaro ni mchungaji wake, hiyo sahau. Na ukiona kuna mtu anakusumbua, mwambie hebu tujipigie self. Yeah. Yaani piga naye self. Mwambie kaka, hela nakupa za kutosha kabisa. Unaingia studio lini? Jipatie self alafu nitumie. Hiyo self niipate tu. Niipate alafu mimi nitampeleka mahali ambako anapaswa kwenda kukaa. Kwa maana pengine yuko hapa kwa makosa. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Sasa Wengine wanasema mchungaji, unaweka vitumbua vyetu mchanga ujue, unavitia mchanga vitumbua hivyo. Lakini kama ni kusimamia self discipline, let me talk. Wapendwa mabibi na mabwana, nidhamu binafsi kwenye maisha yetu ni kitu ambacho ni cha msingi kikubwa kabisa katika maisha yetu. Mtu mmoja katika nchi za Afrika, acha niseme habari hii kidogo. Mtu mmoja katika nchi za Afrika alitoka kwenye maisha ya chini, Mungu akamuinua. Akajenga nyumba kwenye very prime area, very executive area, gorofa, nyumba nzuri, mahali pazuri, swimming pool nzuri, mahali a very executive area, amejenga dream house. Ana gari nzuri ya kutembelea. By the way, alikuwa ana elimu nzuri, ameajiriwa kwenye organization kubwa. Sasa ana mke na watoto wawili mapacha wavulana, walikuwa na umri wa miaka 3 that time. Ni miongoni mwa watu katika nchi mojawapo za Kiafrika. Sasa Mungu amembariki katika kila kitu, lakini self discipline, nidhamu binafsi. Akaamka siku hiyo akatafuta vishoka au mafundi bandia, akaenda akawaomba waje kumconnectia diversion ya umeme, kwa kuwa ndani kuna mashine nyingi, kuna mafriza, kuna mafriji, kuna mashine za kufulia. Wafanye diversion asiwe analipia umeme kwenye hilo shirika la umeme kwenye nchi hiyo. Akafanikiwa kufanya diversion. Kwa hiyo kukawa hakuna, kuna baadhi ya unit ambazo hazipiti moja kwa moja kwenye mita ya shirika la umeme la nchi hiyo. Unajua kilichotokea ni mlipuko mkubwa sana. Ile nyumba ikaungua na ililipuka usiku, yeye akiwa kazini, akiwa amesafiri. Lakini baada ya mlipuko wa nyumba kulipuka, ikaungua yote. Mke na mtoto na watoto wawili wakawa majivu mle ndani ya nyumba, na magari yalikuwa yamepaki hapo nje yakaungua. Chini kwenye underground kulikuwa kuna room ambayo ni ya camera room, security room. Kwa hiyo maaskari walipokuja kwa ajili, wale fire wamekuja kuhangaika na moto na nini, hawakuweza kuokoa chochote. Lakini walipojaribu kufanya investigation, ili lazimu wachukue kamera waangalie ni kitu gani ambacho kimetokea. Wakamuona kwenye kamera yeye na yule kishoka akiwa wanabadilisha system ya umeme. Kwa hiyo amekuja mke wake na watoto wamezikwa kama majivu, lakini na yeye ana kesi ya polisi na ana kesi ya shirika la umeme kwa uhujumu wa uchumi. Kwa hiyo wale wamepelekwa kuzikwa majivu, na yeye amepelekwa magereza na kusababisha kifo na makosa ya kutosha kwenye maisha yake, hali yake ya kiuchumi, utu wake, heshima yake, kila kitu kimeishia hapo, na kifungo cha miaka 70, almost ni kama miaka 70, na yeye alikuwa na miaka karibu 30 40, almost ni maisha yake yote yanaishia gerezani. What is life? What is discipline? Mwambie jirani yako nidhamu binafsi. Na mimi nakuombea Mungu akupe heshima ya adabu. Lakini kuna rafiki yangu mwingine ambaye ana master's degree 3 na PhD 1. Nilikutana naye North Carolina huko USA. Ananiambia, mchungaji, nilimkuta analala kwenye mitaro. Ni wale watu ambao wanaishi ni homeless, hawana mahali pa kulala, lakini ana degree 3, masters 3 na PhD. Msomi mkubwa sana tena wa masomo ya sayansi. Na sayansi Marekani inatafutwa vibaya mno. Hiyo sio Mtanzania, ni miongoni mwa nchi za East Africa. Sasa nikakutana naye pale, hana makazi ya kukaa. Nikamwambia, kwa nini usitafute kazi? Akaniambia, nilikuwa na kazi nzuri sana sana, nilikuwa nafanya sio moja, nilikuwa nafanya kazi karibu 3, na nilikuwa nalipwa kwa kiwango cha hali ya juu sana kwenye maisha yangu. Lakini ilitokea siku moja nimeendesha gari nikiwa nimelewa. Tulitoka mtoko mimi na girlfriend wangu. Kwa hiyo tukaenda tukanywa vibaya mno, tukanywa sana.
Mwenyewe anavyoongea. Tukamwagilia roho sana. Alafu tumemwagilia roho, tukaenda na kwingine kwingine, tumetoka beach, kwa tukawa tuna drive barabarani kwa raha zetu. Huyu anacheka, huyu anacheka. Unajua kicheko cha walevi, alafu kicheko cha mahaba kimechanganyikana humo ndani. Kwanza kicheko cha mahaba chenyewe cha uenda wazimu. Sasa kimechanganyika. Kimechanganyika huko na tena na rhythm. Kwa njia nzima wanacheka huku na huku. Amehama, ameenda kugonga gari ya familia, mama wa kizungu na watoto wake wawili wamefia pale pale Marekani. Umeua watoto wawili na mwanamke Marekani. Kwa hiyo kwanza ni kesi kubwa sana. Kwa hiyo alishatumika na ameshatumia maadvocate na wanasheria hapo, amepigana vibaya, lakini faili lake akafungwa na vifungo, baadaye akatoka. Yaani ameishi kwenye crisis karibu miaka 20 ya mateso. Sasa baadaye amemaliza na makesi yote na magereza ametoka. Akiapply kazi, wanakufanyia interview vizuri, wanakubali application yako vizuri, lakini lazima Marekani wana system, kila mtu ana namba yake, wana system ya kuangalia makosa yako. Uwe una degree zote, lakini kitu cha kwanza watakachoangalia ili uingie kazini, self discipline. Ukiangalia self discipline yake, ana hizo crime, amewahi kugonga, amekuwa mlevi, ameendesha akiwa amelewa, amewahi kuwa, anaambia ondoka. Kwa hiyo kwa Marekani hawezi kupata ajira. Na mimi nilipita na nimepita hiyo nchi ya Marekani masteti mbalimbali. Ukiwakuta watu ambao wanaishi kwenye gari, wanamkia kwenye gari, wanatumia vyoo vya public na mabafu ya public, wanaishi, wanaenda kuomba vyakula vya misaada kwenye makanisa na hasa kanisa la Roman Catholic, utakuta kila siku asubuhi wanatoa chai, wanatoa chakula. Wale watu nilizungumza nao, wengine nilikutana nao Minnesota. Yaani unakuta mtu ana degree za kutosha, lakini kilichomfungia nje ni self discipline. Hawezi kufanya kazi, amekutikana na bangi, amekutikana na madawa ya kulevya mahali pengine. Yaani kila kitu kimekuwa registered. Kwa hiyo hawezi kufanya chochote. Na kuna wengine ambao hata wamekuwa na sasa nikamuuliza yule jamaa ambaye alikuwa na PhD, nikamuuliza, kwani wewe ulikuja kujaja hapa? Akaniambia, mchungaji, huwezi kuamini, mimi nilicheza ile michezo ya bahati nasibu, nikabahatisha, nikapata na uraia, green card, mimi ni raia hapa, lakini sasa siwezi tena. Ninafanya process ya kuweza kujisaidia, nione kama naweza nikahamia labda South Africa au nirudi nyumbani, nikiweza kupata uwezo hata tiketi ya kurudi nyumbani. Kwa hiyo watu walio wengi Marekani ambao ni homeless, jobless, si kwamba hawajasoma. Self discipline imewakick out, wako nje, hawana kitu cha kufanya. Lakini watu wengi wenye CV, wenye madigrii pia hata katika nchi za Afrika, ambao walikuwa kwenye ajira hii na wakachafua kwenye ajira na wakafanya vibaya kwenye ajira na pengine wakaondoka vibaya, hawana recommendation letter ya kuwapeleka mahali pengine. Kwa hiyo unajikuta wanafanya vitu chini ya kiwango cha elimu waliokuwa nayo. Self discipline. Lakini tunaposema kuongezeka kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka uwezo mpaka uwezo, kutoka neema mpaka neema, hoja ya msingi, je, una adabu? Una self discipline kwenye maisha ya kwako? Umewahi kukaa ukaangalia na kujiwekea malengo ya nidhamu binafsi katika kila kitu ambacho unakifanya kwenye maisha ya kwako? Na mimi nataka nikuombe jioni ya leo, tunapomaliza season hii ya jioni ya leo, jihoji kwenye maisha ya kwako. Kama kuna mahali ambako unaona haukwenda sawa, tafadhali correct yourself. Yaani kufanya vitu kwa sababu unamuogopa mume wako au mke wako au baba yako au mama yako au kumwogopa mchungaji au padri asikujue, hicho ni kitu kilichopitwa na wakati sana na hakiwezi kubadilisha maisha yako. Katika semina hii Mungu aliniambia amekusudia kuwainua watu Kiroho, kiuchumi, kifedha, kiinfluence. Mungu amekusudia kuwainua watu. Na wapo watu ambao Mungu atawainua katika maisha ya kwao. Lakini ili Mungu akuinue na ufike mahali ambako Mungu anataka ufike, tafadhali self discipline. Hebu mwambie jirani yako nidhamu binafsi. Mwambie mimi nimeamua kuwa na nidhamu binafsi. Na asubuhi ya leo nilifundisha asubuhi tu, kijana mmoja mwimbaji wa kwaya ya vijana hapa akaja ofisini kwangu na project yake ya sabuni. Akaniambia, mchungaji, si kwamba kwa sababu umefundisha, lakini ulifundisha miaka iliyopita juu ya self discipline na nimekusikia mara kwa mara ukirudia, na kuna wakati tulikwenda kambi ya vijana ukafundisha juu ya nidhamu binafsi. Kwa hiyo nimetoka mimi na jina la kampuni yangu na sabuni yangu inaitwa Self Discipline. Niliomba ile picha msaidie, sijui kama wale watehama waliweza kuisave kwenye kompyuta, lakini hiyo ilikuwa ni kichekesho changu cha asubuhi. Nimecheka mwenyewe ofisini. Sasa kuna sabuni jamani inaitwa Self Discipline. Nyie vijana mlioko hapa, mwache chumba kinachonuka na mashuka ambayo hayajafuliwa. Tumia sabuni inayoitwa Self. Hawajaweza kuipata watu wa TEHAMA hiyo Self Discipline soap. Inaitwa Self Discipline Liquid Soap. Leo nimeifungua. Nimeiweka wakfu rasmi ofisini kwangu kwa mamlaka niliyopewa na kanisa. Uliwapa ile basi hawapo. Ndio hizo sasa self discipline. Naomba usimame mahali ulipo. My time is over. Na mimi nataka kuwa na self discipline ya muda. Bwana asifiwe. Jioni hii ya leo ninataka kuomba pamoja na wewe, na ningekuomba sana sana. Sitaki nikuite hapa. Itakuwa ni mazoea ya kukuita hapa kila mara. Nataka pale pale ulipo ufanye decision. Kila kitu kina discipline yake. Discipline ya fedha, discipline ya muda, discipline ya kuingia na kutoka. Kila kitu kina nidhamu ya kwake. Hebu mwambie Mungu akusaidie uwe na discipline. Inua mikono yako mahali ulipo. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Umesema na moyo wangu, na mimi ninaungama na kutubu. Yamkini nimekutenda dhambi, nimekosa nidhamu binafsi. Ninaomba unirehemu e Bwana. Asante kwa kuwa umesema na moyo wangu. Umekusudia kuniongeza, umekusudia kunizidisha, umekusudia kunipa mema kutoka uwezo mpaka uwezo, kuendelea toka nguvu mpaka nguvu. Nami ninakusihi kwa damu ya Yesu, nifundishe nidhamu binafsi, nipe neema ya kutembea na nidhamu binafsi katika jina la Yesu. Kila roho za mateso nimezivunja hivi leo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E nafsi yangu, rudi rahani mwako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako ukijiombea pale ulipo. Hebu mwambie Mungu tena. Hebu jiweke wakfu tena jioni ya leo mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, pokea sifa na utukufu na heshima. Wewe ni Mungu okoaye, na njia za kutoka mautini tazama zina wewe Mungu wetu. Asante kwa ajili ya watoto wako walioko hapa. Asante kwa ajili ya wale wanaoabudu na sisi.